Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, this time nimekuletea breaking news, lakini ni bad breaking news kutoka kwa muigizaji ClamVevo. Ebana, lakini ndugu mfuatiliaji wa Shafii TV, kabla sijaendelea kukuletea updates ambayo imemkumba mshikaji wetu muigizaji nguli ClamVevo, nichukue pia time hii kuwaomba samahani kwa sababu siko fresh, nasumbuliwa na mafua kidogo, na ndio maana design kama sauti imekata, so mtanisamehe, lakini kubwa ni kukujuza tu kuhusiana na ajali mbaya ambayo ameipata muigizaji ClamVevo akiwa anaenda location na washikaji wake. Of course walikuwa kwenye gari yake wanatafuta tafuta location huku na kule, wanaenda huko mikoani baada ya kutoka jijini Dar es Salaam. Bana, jina la eneo ambako wamepata ajali ClamVevo pamoja na timu yake linafahamika kwa jina la Lupunga. Lakini kubwa, ajali imekuwa ni mbaya sana, na of course utakuwa unaona gari namna ambavyo limeharibika. Ni bonge moja la accident, lakini kubwa kila mmoja ametoka salama kabisa, hakuna ambaye amepata majeraha ya kuzidi zaidi tu ya Clam. Kuna majeraha tu machache machache ambayo ameyapata, lakini kubwa wametoka salama. Sasa stories zimekuwa nyingi mtandaoni, kuna ambao wanasema ClamVevo yawezekana anawindwa na wale Freemason kwa sababu movie zake ameiti ki Freemason. Of course wengi wameongea vitu tofauti tofauti, lakini kubwa yawezekana itakuwa tu ni ajali ambayo ameipanga na Mungu, lakini ni bonge moja la accident. Ninapozungumzia bonge moja la accident, inatakiwa unielewe kwa sababu gari imeharibika, iko nyanga nyanga, na mwisho siku lakini watu wametoka salama, na Clam ndiye alikuwa dereva. Of course utakuwa unaona namna ambavyo gari imeharibika sana tena, so ni bonge moja la ajali, lakini pia ilikuwa ni hatari sana. Suni kuna moja kati ya watu ambao wapo kwenye ile gari, yule mshikaji ambaye anapenda sana kuigiza naye kwenye Big Boss, tuliona yule mshikaji ambaye alikuwa anaenda kumuomba pesa ClamVevo, alikuwa anaongea na simu na mshikaji mwingine pembeni, akasema bana, suni tu na sisi tunge trend kama Charming Chazi. Na of course ni bonge moja la accident kama ambavyo nimekujuza, lakini tumshukuru Mungu tu wametoka salama. Mwisho wa siku gari ilikuja kuvutwa kuelekea gereji, na wakishaitengeneza fresh wataendelea na harakati zao za kutafuta location, kwa sababu suni wanaweza pia kuachia Big Boss season 2 baada ya kuisha kwa Best Friend. Bana, poleni sana ClamVevo pamoja na timu yako. Shafii TV tunawaombea muendelee kuwa salama ili mtuletee Big Boss season 2. Bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini usisahau pia kucomment kama una maoni yoyote, tuandikie hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, it means bado haujasubscribe, basi do it right now kwa kubonyeza subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila habari mpya tunayodropisha on time. Lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, jina langu ni Shafii Honest aka Mr Updates, na ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, 3D pamoja na X and Twitter. Bana, mimi nasema out muda huu, till next time, bye bye.